Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun, tunasoma somo jipya. Somo la leo nawaqidul wudhu'i, faraidul wudhu'i, faraidul ghusli, faradhi za josho. Kule kukoga nako kuna faradhi zake, tunasoma. Faslun ni somo jipya. Wa faraidul ghusli thalathatu ashyaa, faradhi za josho ni mambo matatu. Yani kukoga kuna faradhi tatu. An-niyatu, kwanza ni nia. Wa izalatu najasati in kanat ala badanihi, faradhi ya pili ni kuondoa najisi ikiwa ipo najisi juu ya mwili. Kwa hiyo kabla ya kukoga, kama kuna najisi yoyote mwilini, mtu aiondoe ile najisi. Na faradhi ya tatu, wa isalu almai ila jamii al-sha'ri wal bashari, ni kueneza maji kwenye mwili mzima, ngozi na nywele zake. Mambo matatu: nia, kuondoa najisi kabla hujakoga kwenye mwili, alafu ndo ukoshe mwili uenee maji ngozi yake na nywele zake. Wa sunanuhu, na sunna za josho, khamsatu ashyaa, sunna za josho ni mambo matano. La kwanza at-tasmiyatu, ni kusema bismillah mwanzo. Na la pili walwudhu qablahu, kutia udhu kabla ya kukoga ni sunna. Yani unatia udhu kama unataka kuswali, hiyo ni sunna ya kukoga. Wa imraru lyadi ala aljasadi, sunna ya tatu ni kuusugua mwili wako kwa mkono, yani ujisugue kadiri utakapofika mkono wako. Na sunna ya nne walmuwalatu, ni kufuatanisha hivi vitu, ukitoka kimoja kufanya kingine. Na sunna ya tano katika sunna tano za josho, wa taqdimu al-yumna ala al-yusra, kutanguliza kulia juu ya kushoto. Yani unapooga kuna sehemu unatakiwa uoshe upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa hiyo huku kutangulia kulia kabla ya kushoto ni sunna. Kwa hiyo tunasoma leo faslu ya darsa ya josho, faradhi zake na sunna zake. Wa faraidhul ghusli, na faradhi za josho, thalathatu ashya, ni mambo matatu. An-niyatu, kwanza ni kutia nia. Kutia nia, anasema ushahidi wake kuna hadithi namba 3 chini hapo. Hadithi hii ameisimulia sahaba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, innamal a'malu binniyati, hakika amali zote anazofanya muumini zinazingatiwa kwa mujibu wa nia yake. Kwa hiyo nia kabla ya amali yoyote ni wajibu au ni jambo muhimu, ni faradhi. Undhur sahifatu thalithata ashara, angalia ukurasa wa 13 hashia ya kwanza. Hiyo hadithi ipo, imeshazungumzwa huko nyuma. Amali zote za mtu anazofanya Mbele ya Allah zinazingatiwa kwa mujibu wa nia yake. Anafanya hivi kakusudia nini? Kile ulichokusudia ndicho kinachozingatiwa. Alafu hiyo ikawa ni faradhi ya kwanza ya josho. Faradhi ya pili, wa izalatu najasati in kanat ala badanihi, ni faradhi mwenye kukoga aondoshe najisi ikiwa ipo kwenye mwili wake. Uiondoshe najisi kwanza, alafu ndo uoge. Namba 4 hapo chini ameweka katika mabano, anasema lima rawahu al-Bukhari, tunasema kuondosha najisi ni faradhi kwa mujibu wa hadithi aliyoirawi Imam Bukhari, na kwa mujibu wa Bukhari ni hadithi ya 246. An Maimunati radhiyallahu anha, hadithi hii imesimuliwa na Maimuna, Allah amuiradhi, fi ghaslatihi sallallahu alayhi wasallama, alipokuwa anazungumzia au anasimulia kuoga kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ghasala farjahu wama asabahu min al-adha, aliosha utupu wake kutokana na kile kilichousibu huo utupu katika udhia, yani ndo hizo najisi. Kwa mfano katika sehemu ya utupu wa mbele au wa nyuma, mtu kaenda haja ikabakia ile najisi pale. Atakaposema basi ninaenda kuoga, kwanza asafishe zile sehemu zinazo hiyo najisi ziwe safi kutokana na najisi, alafu ndo aoge. Kwa hiyo hadithi inazungumzia alikuwa huondosha Maimuna huyu, ina maana yeye kauliza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam habari ya kuoga, ambaye ndo hadithi yake ameisimulia Bukhari. Alipokwenda kuuliza ndo akaambiwa utaratibu wa kuoga, osha basi sehemu yako ya siri kutokana na uchafu wowote uliopo hapo. Wama asabahu min al-adha, uisafishe hiyo sehemu kutokana na kile kilichoisibu katika uchafu. Yani adha bimaana najasatun wa qadhar, ni najisi au aina yoyote ya uchafu. Maana hata mtu aliyefanya tendo la ndoa baada ya kumaliza utupu wake utakuwa una kitu si cha kawaida. Kama manii, tunaambiwa manii si najisi, lakini ni qadhar, ni uchafu. Kwa hiyo uisafishe kwanza kile kilichopo pale, baada ya shughuli kiondoke, ile sehemu yenyewe iwe safi, alafu ndo ukamilishe josho lako. Wasahaha an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi kutubihi, Imamu Nawawi amesema hii ni hadithi sahihi kwenye vitabu vyake. Annahu, amesema Nawawi, annahu yakfi fi izalatiha ghaslatun rafa alhadath, inatosha mtu katika kuondoa hiyo najisi iliyopo sehemu yake ya mwili kuosha tu mara moja kwa nia ya kuiondoa ile najisi. Na kuondoa najisi mahala ilipo, uhakikishe imeondoka aini yake, imeondoka ladha yake na imeondoka harufu yake. Kwa hiyo ukishaosha ikaondoka najisi, unaanza taratibu za kukamilisha josho. Wa huwa almu'tamad, na hili ni jambo ambalo linategemewa, lina uzito katika sharia. Fatakunu izalatul qadhari, kwa hiyo itakuwa kuondosha ule uchafu uliopo sehemu ya mwili, kabla ifadhati almai, kabla ya kujimwagia mtu maji ya nia ya kuoga, sunnatun, inakuwa ni sunna.
Al-iqna ni suna ya mtu kujikinaisha. Yani kwa mfano tumeambiwa iondoshwe najisi, lakini mtu akajiridhisha mimi sina najisi, lakini kufanya yale matayarisho, hii kuiondosha najisi ni faradhi katika faradhi za josho. Lakini kama najisi haipo, kufanya tu hii process ya kuosha zile sehemu nyeti inakuwa ni sunna. Mmefahamu? Ikiwepo ni faradhi kuiondosha kwanza. Kama haipo ukasema unatangulia kuosha hizo sehemu nyeti ambazo mara nyingi huweka harufu mbaya baada ya kukaa muda mrefu au vipi, kuziosha kwanza inakuwa ni sunna. Ndivyo alivyokusudia Shekhe hapa. Kwa hiyo faradhi ya pili ni kuondosha najisi katika sehemu ya mwili ikiwa ipo hiyo najisi. Kabla hujaoga uondoshe najisi, ni faradhi. Na faradhi ya tatu ya josho, wa isalu lmai ila jamii ash-sha'ri wal bashara, ni kuyafikisha maji kwenye mwili mzima. Maji hayo yaienee ngozi yote ya mwili na zienee nywele zote za mwili. Nywele zipate maji na ngozi ipate maji. Kwenye namba 5 hapo chini ameweka uthibitisho wa hilo. Rawa al-Bukhari, amesimulia hadithi Imam Bukhari, ni hadithi ya 245 kwa mujibu wa Sahih Bukhari. Wa Muslim pia amesimulia Muslim, ambayo kwa mujibu wa Sahih Muslim ni hadithi ya 316. An Aisha radhiyallahu anha, hadithi amesimulia mama Aisha radhiyallahu anha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kana idha ightasala min aljanaba, alikuwa mtume anapooga janaba, badaa faghasala yadaihi, huanza kuosha mikono yake miwili, huanza kuosha mikono yake miwili, kama vile tulivyosoma udhu, unaiosha mikono miwili kabla hujaingiza kwenye chombo. Kwa hiyo na mtume akitaka kukoga janaba, kwanza huiosha mikono yake miwili, thumma yatawadda, halafu huwa anatia udhu, kama yatawadda lisala, kama ule udhu anaotia kwa kutaka kwenda kusali, anautia anapotaka kuoga pia. Thumma, akishafanya hivyo, yudkhilu asabi'ahu fil ma'i, huingiza vidole vyake kwenye maji, bimaana mikono yake miwili iliyokunjuliwa vidole, anaitumia ndo kama chombo cha kuchotea maji. Kwa hivyo huosha mbali mikono yake miwili ikawa safi, halafu akatia udhu kama udhu wa kutaka kuswali, halafu tena kama kuna ndoo, bakuli, beseni lina maji, anatumia ile mikono yake kuchotea mle maji akajimwagia mwilini. Nifahamiana hivyo. Mama Aisha huyo anasimulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kana idha ightasala min aljanaba, alikuwa anapooga janaba, badaa faghasala yadaihi, huanza kuosha mikono yake miwili, thumma yatawadda, halafu hutia udhu, kama yatawadda lisala, kama anavyotia udhu kwa ajili ya sala. Thumma yudkhilu asabi'ahu fil ma'i, halafu ndo huingiza mikono yake kwenye maji. Fayukhallilu biha usula ash-sha'r, halafu huwa anawesua kwenye mashina ya nywele zake. Kuwesua kwenye nywele au ndevu ni kwamba hivi vidole kaviroesha maji, halafu anaingiza kwenye nywele zake ndani kama shanua, anajisugua. Lengo lake ni kwamba mpaka kwenye mashina ya nywele na ngozi yake munaingia maji. Kwa hiyo anaingiza vidole vyake kwenye nywele na anaingiza vidole vyake kwenye ndevu ambazo zote kwa jina moja ni nywele, ili kuhakikisha maji yanaingia kwenye nywele na ngozi. Thumma yasubbu ala ra'sihi, Halafu akishafanya hivyo ndo huanza kumimina maji kwenye kichwa chake. Thalatha ghurafati, thalatha ghurafi, magao matatu, yani kichwani magao matatu ya maji. Biyadaihi, kwa mikono yake miwili. Kama nilivyosema, mikono miwili huifanya ndo chombo cha kuchotea. Kwa hiyo akiweka mikono yake hivi miwili, yanayoingia humu ndo anayojimwagia. Umefahamiana? Au yanayoingia humu atajimwagia bega la kulia, alafu yaenee yateremke mwilini. Kwa hiyo mara tatu anaingiza maji kichwani. Thumma yafidhu almaa, hutiririsha maji ala jildihi kulli, kwenye ngozi yake yote ya mwili. Kwa hiyo kichwani akijimwagia mara tatu yatatiririka sehemu nyingine ya mwili, na upande wa kulia akijimwagia mara tatu yanatiririka upande huu wa mwili, na upande wa kushoto akijimwagia mara tatu yanatiririka upande huu wa mwili. Aidha atafanya mara tatu tatu mwanzo kila sehemu, au anafanya mara moja moja, anamwaga mara moja kichwani anatiririka, mara moja bega la kulia anatiririka, mara moja bega la kushoto yanatiririka, alafu ndo anajisugua kuhakikisha yale maji yanaenea na uchafu ulioganda kwenye ngozi, takataka au nongo zinalainika kwa kusugua sugua kwake. Akitia mara ya pili, maji yanaondosha kile alichojisugua kwenye mwili wake, yanaondosha uchafu. Na mara ya tatu anakuwa akishamaliza akajisuuza. Tumefahamiana? Kwa hiyo kichwani mara tatu, kulia mara tatu na kushoto mara tatu. Hiyo anathibitisha kwamba ni faradhi kueneza maji mwili mzima, nywele na ngozi yake ienee maji. Pasije pakapatikana kibaka fulani hivi hakikuingia maji, itakuwa hujakamilisha josho. Ngozi na nywele vyote viroe maji ukikoga. Wasunanuhu, na sunna za udhu, khamsatu ashiyaa, ni mambo matano. La kwanza katika matano, atasmiyatu, ni kusema bismillahi. Namba 6 hapo chini. Haya. Warawa Abu Daud, na amesimlia Imamu Abi Daud hadithi kwa mujibu wa Sunan wa Abu Daud ni hadithi ya 249. Lakini hadithi hii aliyoisimulia Abu Daud hakuisimulia peke yake, anasema wa ghairihi, na muhadithina wengine pia wameitoa hiyo hadithi. Abu Daud ndo kamnukuu, lakini wa ghairihi, na wahadithina wengine wameitoa hadithi hiyo. An Ali radhiyallahu anhu qala, inatokana na Imamu Ali radhiyallahu anhu kuwa amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, Imamu Ali anasema nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, man taraka mawdhi'a sha'ratin, atakayeacha sehemu ya unywele mmoja tu. Man taraka mawdhi'a sha'ratin min janabati, atakayeacha sehemu ya unywele mmoja tu atakapokuwa anaoga josho kubwa la janaba, yani sehemu hiyo ikawa haikupata maji, ndo maana yake. Lam yusibha almau, sehemu hiyo ya unywele mmoja ikawa haikupatwa na maji. Faala Allahi bihi kadha wa kadha, faala Allahu bihi kadha wa kadha, Allah ataifanyia hiyo sehemu ambayo haikutoharishwa, haikupatwa maji, ataifanyia kadha wa kadha. Hayo ya kufanyiwa hayakutajwa kwenye lugha ya wazi. Yani hiyo sehemu ambayo utaibakisha Haikupata maji, itakugharimu mbele ya Allah. Ndo maana yake. Umeoga josho kubwa la janaba, lakini kwa haraka zako ukaondoka sehemu nyingine hazikupata maji, kwa hiyo bado unaondoka hujaoga, mchafu, utaenda kuswali, utasoma Qur'ani, utafanya hivi wakati hukutaharika. Kwa hiyo atakayeoga josho kubwa kwa mujibu wa hadithi hiyo, akaacha mahala pa unywele mmoja tu katika mwili wake hapakupata maji, basi faala Allahu bihi kadha wa kadha minan nar, Allah atafanya kadha wa kadha katika moto, yani ni adhabu. Inahimiza tunapofanya mambo kama haya tuwe makini, tusiwe na pupa papara haraka haraka, tujiridhishe kwamba tumeoga na maji yameenea mwili mzima, kwa hiyo mwili umetaharika kutokana na uchafu uliokuwepo, kama ni janaba, kama ni hedhi au nifasi kwa akina mama, umakini unahitajika. Nywele na ngozi vipate maji. Suala la janaba kwa mwanamke imesamehewa kufumua nywele, anaweza akaoga na nywele zake kasuka sasa hivi, maana tena itakuwa ni adhabu. Kisha suka na misuko mingine ina gharama, misuko ile ya kufuma vinywele vidogo vidogo, pengine ndo katoka sasa hivi kwa msusi, karudi nyumbani, mzee kaomba mpango, sasa akazifumue nywele zote ndo apate kuoga. Sasa hii kwa janaba anaosha tu nywele zake, yataingia maji yatakayoingia. Lakini kwa josho la nifasi, hedhi, lazima nywele azifumue. Umefahamiana eh? Hii ya janaba anaweza akaoga bila kufumua nywele zake, lakini nifasi, hedhi, lazima azifumue nywele ili maji yaingie kwenye ngozi na nywele sawa sawa. Qala Ali, Imamu Ali amesema, famin thamma, kutoka hapo nilipomsikia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, adiyat sha'ri, zilizoea nywele zangu. Yani yeye alikuwa anafanya kawaida thalathan, kupitishiwa maji mara tatu. Yeye Imamu Ali anasema kuhakikisha hapatobakia pahala hapa kupata maji, alikuwa anapitisha kwenye maji, kwenye nywele zake maji mara tatu. Wa kana yajzi sha'rihi radiyallahu anhu ay yahliquhu. Alikuwa Saidina Ali baada ya kusikia hadithi hiyo alikuwa haweki nywele kubwa. Hii sema kana yajzi sha'rahu, alikuwa anazinyoa nywele zake. Yani maana yake yajzi, maana yake yahliquhu, anazinyoa. Hataki yeye dhima kuja kuoga alafu nywele nyingi akatia maji kajitahidi, lakini sehemu nyingine zikawa maji hayakufika. Alikuwa kuanzia aliposikia hadithi hiyo mtu ataadhibiwa kwa uzembe wa kutokuoga vizuri, alikuwa yeye Ali ananyoa nywele zake mara kwa mara. Kwa hiyo sunna kusema bismillah ya kwanza. Wa sunanuhu, sunna za udhu, khamsatu ashya, ni mambo matano. La kwanza katika matano atasmiyatu, ni kusema bismillah. Na uthibitisho wa hilo namba 6 chini huko wamesema lihadithin, tunasema hayo kwa uthibitisho wa hadithi inayosema kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bismillahi arrahmani rahim, jambo lolote muhimu linaloanzwa bila ya kusema bismillahi rahmani rahim, fahuwa aqta'u, hilo jambo litakuwa ni kibuku, halikutimia.
Kullu amrin, jambo lolote, dhibalin, lenye umuhimu katika mambo ya Muislamu, la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim, likafanywa hilo jambo bila ya kuanza bismillahir rahmanir rahim, fahuwa aqta, jambo hilo linakuwa limekatika, ni kibutu. Imenukuliwa kwenye kitabu kinachoitwa Kashful Khafa, ni ukurasa wa 1964, Kashful Khafa. Kwa hiyo mambo yote ya Muislamu anapotaka kufanya yale anayojua ni muhimu, lazima ayaanze kwa jina la Allah, Bismillahir Rahmanir Rahim. Unataka kupanda chombo useme Bismillahir Rahmanir Rahim. Unataka kuvaa nguo, Bismillahir Rahmanir Rahim. Unataka kulala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Unaanza kula, Bismillahir Rahmanir Rahim. Unaanza kusoma, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni muhimu sana kutaja jina la Allah kabla ya kila kitu katika vitu muhimu. Kwa hiyo hilo likawekwa na hapa ni muhimu. Suna ya kwanza ni kusema Bismillahir Rahmanir Rahim. Suna ya pili katika suna za josho, walwudhu qablahu, kutia udhu kabla ya kuanza kuoga. Unatia udhu kama unataka kusali, japokuwa halafu utajisugua ujishike sehemu zote na udhu utatoka, lakini ni sunna uanze kutia udhu. Walwudhu qablahu, ni sunna kutia udhu kabla ya kuanza kuoga. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, kutokana na hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha asabiq, iliyotangulia hapo nyuma, sahifatu 21, kwenye ukurasa wa 21, hashia ya tano. Nyuma huku kidogo tulipotoka kwenye kumalizia hadithi ya sita hiyo, noti ya sita, kullu amri dhibali la yubda'u fihi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta, jambo lolote muhimu linaloanzwa bila ya bismillahi, hilo linakuwa ni kibutu. Yanaendelea hayo maelezo yake baada ya kusema neno Kashful Khafa, ukurasa wa 1964. Kuna maneno ya ufafanuzi hapo kayaweka tena katika mabano, anasema dhibalin, kullu amri dhibalin, maana yake kullu amrin lahu sha'nun yahtamu bihi shar'an, kila jambo ambalo kwenye sheria huwa lina umuhimu, ndio hiyo dhibali. Kullu shay'in lahu sha'nun, kila kitu ambacho kina umuhimu wake, yahtamu bihi shar'an, umuhimu wa kisheria, basi lianzwe kwa bismillah. Na neno aqta alilosema hapo nyuma, hilo jambo litakuwa kama halikusomewa bismillah. Aqta maana yake anasema naqisun wa qalilul baraka, litakuwa lina mapungufu na baraka yake ndogo, kama kusema halina radhi ya Allah, halina baraka, limepungua ubora wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu kabla ya kufanya chochote ukasema bismillahir rahmanir rahim, upate baraka, kheri, ridhaa ya Allah na malipo makubwa. Walwudhu qablahu, na hiyo uthibitisho wake namba 1 chini, lihadithi Aisha radhiyallahu anha sabiqu sahifa 21, Hadithi ya Mama Aisha iliyotangulia kwenye saifa ya 21 hashia ya 5. Jambo la tatu katika sunna za josho, wa imraru alyadi ala aljasadi, na kutiririsha mkono kwenye mwili, bimaana ni kujisugua. Ukishajitia maji ujisugue mahala ambapo mkono wako unafika, ujisugue mwili mzima. Ni sunna kufanya hivyo wakati wa kuoga. Namba 3 hapo chini amesema khurujan min khilafi man aujabahu, imetoka katika hitilafu ya waliowajibisha suala hilo, wahum, na waliowajibisha kujisugua mwili wakati wa kuoga, almalikiya, ni watu wa madhehebu ya Imamu Maliki. Nasema ukijitia maji ni sunna au ni muhimu kujisugua. Maana unaweza ukaoga bila ya kujisugua. Kwa mfano, ukishajisafisha na uchafu alafu ukaweka udhu, yani huna uchafu mwilini, ukatia na huo udhu, alafu uko baharini na mtumbwi wako au kidau chako, au uko kwenye diko, ukapiga mbizi tu, maji yanaingia kila pahala. Umefahamiana? Yani unasema ukapiga kachu, maji yataenea mwili mzima, ngozi na nywele zitapata maji. Kwa hiyo pia inatosha. Lakini kwa utaratibu wa nyumbani au msituni, unajimwagia maji alafu unajisugua na uhakikishe yameingia mote. Kama tulivyosomea hiyo hadithi, Mtume alikuwa kwenye nywele zake anaingiza vidole vilivyoroweshwa maji, na kwenye ndevu zake anaingiza vidole vilivyoroweshwa maji ili maji yaingie ndani, alafu ndo anajimwagia yale ya kukusudia kuoga. Itakuwa ni wepesi madam keshaweka vitangulizi, ni wepesi, akimwaga maji yanaingia moja kwa moja, yanarowesha nywele na ngozi. Na suala jingine katika sunna za udhu, la tatu au la nne, walmuwalatu, ni kufanya kwa utaratibu, kwa mpangilio, kufuatanisha moja baada ya jingine kama yalivyoratibiwa. Walmuwalatu namba 3 hapo anasema kama marra fil wudhui hashiyata khamisa, hashiyatu khamisa, kama tulivyopita kwenye udhu kwenye hashia ya 5. Hashia ndo hizi dondoo ambazo tunapewa namba, tunashuka huko chini. Kwa hiyo kama kwenye udhu na hapa kwenye josho, vile ulivyoambiwa la kwanza linakuwa la kwanza, la pili la pili, alafu ufuatanishe, sio ufanye ufike pahala usite, upozi kwanza, alafu baada ya kupita muda ndo unakuja kuendelea pale upofikia. Ukianza utiririsha ya mambo kwa mpangilio wake mpaka umalizie. Kwa hiyo hii anasema kama marra fil wudhui khashiyata khamisatin, kama tulivyopita katika suala la udhu, somo la udhu kwenye hashia ya 5, sahifata al-khamisatu wal sahifata 15, ni ukurasa wa 15, liujubiha inda almalikia. Hili suala la muwala lina umuhimu wake au wajibu wake kwa madhehebu ya Imam Malik. Linalofuata wa taqdimu al-yumna ala al-yusra, la tano katika matano ni kuanza kulia kabla ya kushoto. Yaani maana yake aljihatu al-yumna, unaanza upande wa kulia, min jasadihi, katika mwili wa mkogaji, taharan, kujitoharisha, wa batnan, unaanza, anasema maana yake Ay aljihatu alyumna min jasadihi, aanze upande wa kulia katika mwili wake, dhahran wa batna, nje na ndani, nyuma na mbele, mgongoni na tumboni, upande huu wa kulia uanze mwanzo. Lima rawahu al-Bukhari, tunasema hayo kwa kile alichokisimulia Imam Bukhari. Hadithi aliyosimulia Imam Bukhari ni hadithi ya 166 kwa Bukhari. Wa Muslim, na hadithi hiyo hiyo ameisimulia Muslim. Kwa Muslim ni hadithi ya 268. An Aisha radhiallahu anha, hadithi hii nayo ameisimulia Mama Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, yujibuhu tayammunu, anapenda sana kuanza kulia kulia. Yujibuhu, inampendeza, ndiyo hobi yake. Atayammunu, kuanza kulia kulia. Fi tanaulihi, anapovaa viatu huanza cha kulia alafu ndo akamalizia cha kushoto, na kuvua anafanya kinyume chake, anaanza cha kushoto alafu cha kulia. Anaanza kulia kulia Mtume mambo yake mengi. Fi tanaulihi, anapovaa viatu huanza cha kulia alafu akafuata cha kushoto. Watarajulihi, anapochana nywele huanza upande wa kulia wa kichwa alafu ndo akaja wa kushoto. Watahurihi, anapofanya tohara kama kujitia udhu au kuoga huanza kulia alafu ndo akamalizia kushoto. Wa fi sha'nihi kullihi, na hufanya hivyo kwenye mambo yake yote yanayojumuisha kulia na kushoto, huanza kulia alafu ndo akamalizia kushoto. Tanaulihi maana yake lubsihi nali, ni kuvaa kwake viatu miguuni. Tarajulihi hii maana yake tasrihu shari, ni kunyoosha nywele kwa kitana au shanuo, kuchana nywele tunasema kwa Kiswahili. Tarajulihi maana yake tasrihu shari rasihi, ni kuchana nywele za kichwa chake. Huanza upande wa kulia alafu ndo akaenda upande wa kushoto. Tahurihi maana yake wudhuihi, tuhurihi wudhuihi, kutia kwake udhu huanza kulia akamalizia kushoto. Wa ghuslihi, na josho lake akioga huanza upande wa kulia alafu ndo akamalizia wa kushoto. Kwa leo inshallah tufikie hapo. Nina mgonjwa nyumbani, nimesema nakuja, watu wote washajumuika huku, sijaenda mie. Kwa hiyo nimesema wiki mbili sijaja, na leo nisipokuja hapa watu wanatoka mbali wataanza kunisema. Kwa hivyo nimekuja alafu nakimbilia huko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.